Jamii ya Watanzania imeombwa kuthamini mchango unaotolewa na vituo vya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwa vimekuwa na mchango mkubwa wa kuokoa watoto hao na vitendo hatarishi na hususan kuepusha na vitendo vya unyanyasaji. Taarifa ya mwanahabari wetu Elia Ruzika inasomwa na Kibwana Dachi.
Afisa ustawi wa jamii kata ya Mkuranga mkoani Pwani Bi Neema Nyasuru akizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 11 ya kituo cha malezi ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, amesema vijana wanaolelewa na vituo hivyo wanatoka katika mazingira tofauti, lakini vituo hivyo vinawajenga kitabia ili kufuata maadili mema mbali ya kuwapatia elimu na mahitaji mengine.
Hivi vituo vya kulelea watoto ni muhimu kwa hali halisi ya sasa, kwani kulikuwa na changamoto nyingi sana mitaani, hata katika mazingira kazi tunakutana nao watoto wengi sana wanafanyiwa ukatili, unyanyasaji, lakini inapopatikana sehemu kama Malaika, kituo kama Malaika, inakuwa kama ni sehemu ya mapumziko kwa watoto kutokana na zile ghasia au ukatili ambao wanakutana nao mitaani.
Tunawalea watoto wetu kutokana na sheria za ustawi wa jamii, japokuwa tunapata changamoto nyingi. Changamoto za kwanza tunazozipata ni kwamba wafadhili ndani ya nchi yetu ni wachache. Kwa hiyo tunawaomba wafadhili ndani ya nchi wajitokeze kama Cartrack ilivyojitokeza kutusaidia ili tuweze kulea watoto.
Wakati wa maadhimisho hayo, kampuni ya ulinzi wa magari Cartrack tawi la Tanzania ilikabidhi misaada mbalimbali ya kujikimu kwa kituo hicho, ambapo mkurugenzi wake Jane Nyimbo alitoa wito kwa makampuni na mashirika mengine ambayo yamekuwa yakitoa udhamini wa matamasha na burudani kuangalia pia vituo vinavyolea makundi ya watoto wasiojiweza.
Mkuranga tumeiangalia katika jicho la tofauti. Kwanza, mjini Dar es Salaam kila mtu yupo na wafadhili wengi wapo katika vituo vya kulelea watoto, lakini Mkuranga hakuna watu ambao wanaweza kuleta misaada yoyote. Kwa hiyo tukajikita, tukaona afadhali tuje ambapo sehemu ambayo tunaweza tukaja tukasaidia.
Leo, siku ya leo ni tunaadhimisha miaka 11 ya kituo chetu cha Malaika Kids. Na mimi naweza nikasema faida za Cartrack au nimefaidika vipi ni kwamba tumeletewa zawadi za mashuka, chakula, vinywaji na vitu vingine. Mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba mashirika mengine yasiangalie tu matamasha mengine, yaangalie na vituo kama hivi na siku ambazo zinakuwa hivi, ili tujisikie na sisi kwamba tunajaliwa, tuko peke yetu.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.